Ya Yusufu. Sema amen. Amen. Lile vazi lilikuwa limebeba hatima ya Yusufu, na aliyelibuni ni baba wa mtoto, na alimpa lile vazi kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kitu Mungu ameweka kwa Yusufu. Kuna mahali Yusufu anatakiwa awepo. Kwa hiyo sijui vazi ulilovaa wewe linamwakilisha nani katika ulimwengu wa roho? Vazi la Yusufu lilikuwa limebeba hatima ya maisha yake. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Vazi la Yusufu lilikuwa limebeba hatima ya maisha yake na lilikuwa limebeba hatima ya taifa la Israeli pamoja na familia yake. Lile vazi la Yusufu lilikuwa limebeba hatima ya maisha yake na lilikuwa limebeba hatima ya familia yake pamoja na taifa zima la Israeli. Na ndio maana lile vazi lilikuwa ni vazi la tofauti. Kwa nini? Kwa sababu lile vazi lilikuwa limebeba hatima ya maisha yake na hatima ya familia na hatima ya taifa la Israeli. Vazi ulilovalishwa wewe, ni nani aliyekuvalisha hilo vazi? Na limebeba nini katika ulimwengu wa roho? Hilo vazi ulilovaa, ni nani aliyekuvalisha? Na limebeba nini kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho? Limebeba nini? Vazi la Yusufu lilikuwa limebeba jambo la pili, lilikuwa limebeba kibali cha kuwa mtu mkuu kwa wafalme. Lile vazi lilikuwa limebeba kibali cha Yusufu kuwa mtu mkuu kwa wafalme. Wewe vazi ulilovalishwa limebeba nini katika ulimwengu wa roho? Kuna mtu unanisikia? Kuna mtu unanisikia? Kuna mtu unanisikia? Nasema kuna mtu unanisikia? Ndio. Wewe vazi ulilovaa au hilo vazi ulilovaa, nani alikuvalisha? Nani alilibuni hata ukalivaa? Nani aliyekuvalisha hilo vazi? Maana vazi lina utambulisho. Vazi lina utambulisho. Mavazi tunaovaa yana utambulisho. Vazi ulilovaa katika ulimwengu wa roho linakutambulisha kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Angalia maisha ya Yusufu pamoja na misukosuko yote aliyokutana nayo, lakini angalia kilichotokea mwisho wa siku. Yusufu anakuwa mfungwa na anatolewa gerezani, anapelekwa nyumba ya kifalme, na anafika kule anatafsiri juu ya ile ndoto ya mfalme. Lile vazi la magereza la kifungwa, lile vazi likavuliwa. Kumbuka ukisoma Biblia hapo utaona ile kanzu yake ndugu zake, kwa sababu walitaka kumuua, alafu waende wakaseme uongo kwa baba yake kwamba Yusufu ameuawa na wanyama wakali. Walichukua ile kanzu wakaua mnyama, alafu wakapakaa damu kwenye ile kanzu yake, alafu wakapeleka kule kwa baba yake. Kwa hiyo akawa hana ile vazi. Lakini angalia kilichotokea baada ya kufika kwenye ile nyumba ya kifalme, alipotafsiri ile ndoto, anamaliza, anatoa majibu ya ndoto ya mfalme, anakutana na vazi lenye hadhi ya cheo ya ukuu katika nyumba ya kifalme. Nasema mchana huu wa leo kwamba vazi limebeba hatima ya maisha yako. Uko hapa, una vazi gani ulilolivaa? Inawezekana uko hapa una vazi ulilolivalishwa na bibi yako bila kujua kwamba hilo vazi bibi yako wakati anakuvalisha limebeba nini. Iwe ni kanga alikupa kama zawadi, Alikitoa kama zawadi, iwe ni shangazi, iwe ni mjomba, iwe ni babu, lakini ukujua kwamba hiyo nguo, hilo vazi analokupa limebeba nini. Mchana huu wa leo, upako wa Yosia uko hapa. Nasema upako wa Yosia uko hapa. Leo tutaenda kuvua mavazi yote tuliovalishwa katika ulimwengu wa roho na adui, ili kwamba tusifikie kwenye hatima ya maisha yetu, ili kwamba tusifikie kwenye ule ukuu Mungu anaotaka tuweze kufika. Leo ni siku ya kuvua kila mavazi uliovalishwa kinyume na mapenzi ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Vazi limebeba hatima ya maisha yako, na vazi linamtambulisha mtu. Unaweza ukakutana na watu wa benki na ukajua huyu ni mfanyakazi wa benki kwa sababu ya ile vazi alilolivaa. Sijui unanielewa? Nilisema katikati ya wiki kwamba ukikutana na polisi ukasema yule ni polisi, ni kwa sababu amevaa zile uniform za polisi. Na ukivaa mavazi ya kipolisi na wewe sio polisi, utakamatwa. Unasema yule ni mwanajeshi kwa sababu amevaa mavazi ya kijeshi. Mavazi yanamtambulisha mtu. Ni vazi gani ambalo umevalishwa katika ulimwengu wa roho? Hayo mavazi uliovalishwa na adui katika ulimwengu wa roho ili kukuzuia wewe usifike kwenye hatima ya maisha yako, leo ni siku yake ya mwisho. Nasema leo ni siku yake ya mwisho. Leo ni siku ya kuvua kila mavazi ya aibu uliovalishwa. Leo ni siku ya kuyavua.
Amen.
Kuna mavazi ya wachungaji, wakivaa unasema yule ni mchungaji, si ndio? Utakuta wachungaji wengine wanavaa mashati ambayo yanakuwa na kola, na kwenye dini zingine kunakuwa na vyeo tofauti. Mavazi yanatambulisha cheo cha mtu. Unaweza ukashangaa kwenye dini kuna aliyevaa vazi, lakini lile vazi linamtambulisha kwamba yeye sio askofu, yeye ni mwinjilisti. Vazi alilolivaa linamtambulisha kwamba yeye ni mchungaji wala sio askofu. Kuna vazi alilolivaa linamtambulisha kwamba yule ni askofu. Vazi linamtambulisha mtu na cheo chake. Vazi ulilovaa wewe linakutambulisha nini kwenye ulimwengu wa roho? Vazi limebeba hatima ya maisha ya mtu. Sema amen. Hujanielewa? Sema amen. Sema tena amen. Vazi la Yusufu lilikuwa limebeba hatima ya familia yake na taifa la Israeli. Lilikuwa limebeba kibali cha kuwa mtu mkuu kwa wafalme. Na huo unabii wa lile vazi ukatimia. Yusufu anakuja kuwa mtu mkubwa kwenye nchi ambayo sio ya kwao. Anakuwa baada ya rais anafuata yeye, na akapewa majukumu na mamlaka yote katika ile nchi. Angalia jinsi Mungu alivyo wa ajabu. Njaa inatokea kwenye nchi yao, ndugu zake wanakuja kuhemea chakula na anawasaidia. Sema amen. Anawasaidia, wala hakusema ninyi mlitaka kuniua, ninyi mliniuza. Aliwasaidia. Na walipotoa pesa kwa ajili ya kulipia kile chakula, Biblia inasema walipotoa zile pesa, wakati yale magunia yanashonwa, yeye akachukua tena zile pesa akazirudisha, akaziingiza kwenye yale magunia, zikashonwa pamoja na kile chakula. Kwa nini? Kwa sababu alijua. Na ukiendelea kusoma hayo maandiko, anawaambia ndugu zake walipofika kule kwamba wala msihuzunike, maana sio ninyi mlionileta hapa, bali Mungu ndiye aliyenileta hapa ili niwe baraka Ajili ya familia yangu. Nani ajuae kwamba wewe umeokoka ili uwe nguzo, ili uwe baraka, uwe mtu mkuu kwenye hiyo familia? Nani ajuae? Neno hili Mordekai alimwambia mjomba wake, akamwambia Esther, nani ajuae kwamba Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi kwamba wewe uweze kunisaidia au uweze kuwasaidia Wayahudi? Nani ajuae? Lakini Mordekai akamwambia mjomba wake ambaye ni Esther, akamwambia, lakini ukinyamaza Mungu atawapatia Wayahudi wokovu kwa njia nyingine. Huyu ni mtu anayemjua Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mchana huu wa leo, ni vazi gani ulilolivaa katika ulimwengu wa roho? Maana vazi linamtambulisha mtu, linamtambulisha mtu na cheo chake, linamtambulisha mtu na kazi yake. Unaona, wakati mwingine ukikutana makahaba wana mavazi yao, si ndio? Wana mavazi yao na wanajuana, wanajuana kabisa huyu kwamba huyu. Hata hapa mtaani kuna wakati unaweza ukashangaa ikifika saa 5, saa 6 unashangaa, unaona kuna mabinti wanatoka hapo, mavazi waliovaa ni ya ajabu, yanamtambulisha kwamba kazi yake ni nini. Ni vazi gani ambalo umevalishwa wewe? Gideon sura ile ya 6 mstari wa 12. Gideon vazi alilokuwa amelivaa na hadi mstari wa 15 lilikuwa ni vazi la kiumaskini. Mungu anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Gideon anasema, ushujaa wangu utatoka wapi wakati mimi nimetoka kwenye familia ambayo ni maskini, familia isiyokuwa na kitu? Ushujaa wangu unatoka wapi? Nitakuwaje mtu mkuu wakati nimetoka kwenye familia? Gideon alikuwa amevaa wakati anazungumza, amevaa vazi la kiumaskini. Leo kila vazi ulilovaa la kiumaskini leo unaliacha hapa kwa jina la Yesu. Hujanielewa? Leo unaliacha vazi hapa la umaskini kwa jina la Yesu. Ndio, hiyo ni Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, mstari ule wa 12 hadi mstari ule wa 15. Ni vazi gani ambalo wewe umevaa? Roho Mtakatifu yuko hapa, yupo katikati yetu. Roho Mtakatifu ni Bwana wa kanisa, ni kichwa cha kanisa. Roho wa hekima yuko hapa, Roho wa ufunuo yupo katikati yetu kutuhudumia. Ni vazi gani ulilo nalo? Je, ulipewa hilo vazi? Nani alikupa hilo vazi? Nani alikupa hilo vazi? Maana vazi linamtambulisha mtu. Vazi limebeba hatima ya maisha yako. Nazungumza na mtu wa rohoni. Nazungumza na mtu wa rohoni. Ndio. Uko hapa. Nini ambacho kiko mgongoni mwako? Nini ambacho umebeba mgongoni mwako? Mgongoni mwako umebeba nini? Nini ambacho umefungiwa mgongoni mwako? Na uko hapa, ni nini ambacho umefungiwa kwenye mgongo wako? Umebeba mgongoni mwako. Nini ambacho umebeba? Leo kila ulichobebeshwa kilichofungwa kwa nguo yoyote katika ulimwengu wa roho kwenye mgongo wako, leo kinakuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu unanisikia?
Amen.
Weka vitu vyako pembeni. Kama umenisikia, weka vitu vyako pembeni. Kama ni chini, weka. Sijakwambia usimame. Mnifuate tu ninavyoelekeza. Nasema mnafuata maelekezo. Nini ambacho, naomba ukae vizuri. Naomba sasa ukae vizuri. Umenielewa? Kaa vizuri. Hebu ngoja nimfuate mtu, maana nimesema kaa vizuri alafu yeye amekaa. Kumbe mpaka nisogee ndio mtu anajiweka vizuri eti kwamba ni kukosa utii au.
Mpaka nisogee ndio mtu anaanza kusogea wakati nishasema. Tukifuata maelekezo tutaona kile ambacho, nini ambacho umebebeshwa mgongoni mwako? Nini ambacho umefungiwa kwenye mgongo wako? Umebeba nini? Ni mtoto umebeba kwenye mgongo wako, na ndio maana kwenye uti wako wa mgongo unasumbuliwa kila wakati. Nini ulichofungiwa mgongoni mwako? Nini ulichokibeba? Nimesema ukae vizuri. Mama Mgekwa, unanisikiliza? Kaa vizuri basi. Hebu kaa unyooke hivi. Kama nani alivyokaa hapo huyu mama huyu. Hebu muangalie mama alivyokaa pembeni yako. Aha. Asante. Haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Tunatembea katika maarifa ya utukufu wa Mungu. Na Roho wa neema, Roho Mtakatifu yuko hapa. Nini ambacho umefungiwa mgongoni mwako? Nini ulichokibeba mgongoni mwako? Nimekuambia ukae vizuri sasa kwa sababu usikii haya. Sasa hebu sasa hii neema iwe juu yako. Hebu ondoa kile ambacho kiko mgongoni mwako. Kama unaweza ukafanya hivi ukaondoa. Hebu sema Bwana Yesu, uko hapa sasa. Roho Mtakatifu, Roho wa ufunuo, Roho wa hekima, uko hapa sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kilichofungwa mgongoni mwangu, iwe nimebeba nyoka, hiyo nyoka lazima iondoke. Na hiyo nguo niliyofungwa nayo lazima ikatike. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Upako wa Yosia uko hapa sasa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninatoa kilichoshika mgongo wangu, nilichobebeshwa katika ulimwengu wa roho, nilichobebeshwa katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa kiondoke mgongoni mwangu, kiachie mgongo wangu, ondoa, kiachie mgongo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguo iliyofungwa mgongoni mwangu na kile kilichofungwa mgongoni mwangu katika ulimwengu wa roho, achia, ondoka, achia mgongo wangu, achia mgongo wangu. Hebu maanisha, achia mgongo wangu, ondoa kwa jina la Yesu, achia mgongo wangu, achia mgongo wangu. Ninatoa nilichobebeshwa na adui katika ulimwengu wa roho, katika mgongo wangu, kuanzia sasa kiondoke, iwe ni nyoka iondoke kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Haya, ondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa kwa jina la Yesu. Kiachie mgongo wako, kiachie uti wa mgongo wako kuanzia sasa. Hiyo neema iwe juu yako, na achilia hiyo neema juu yako kwa jina la Yesu. Unapofanya hilo zoezi, kama umemaanisha kweli, kuanzia sasa ulichokuwa umebebeshwa, kila mzigo ulikuwa umebebeshwa kwenye mgongo wako, kuanzia sasa uachie, kiondoke kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia mgongo, achia mgongo, achia uti wa mgongo, maumivu kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye miguu, kuanzia sasa achia. Haya, achia. Kuna wengine wameweka tu mkono wala hawaondoi. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ulichobebeshwa kwenye mgongo.